MBTV, dira ya maisha yako.
Mada ambayo kwamba mmenichagulia niweze kuongea ni atamayuzu fi taamuli ma'a alwalidaini wal aqrab wal aqrani wal mujtama, kuamiliana vizuri na wazazi wawili na vijana wenzetu na jamii kiujumla. Nashukuru Mungu, mashekhe walishatangulia na wakaongelea maana ya al-ihsan, na lau ingekuwa hakuna aya yoyote inayotuamrisha sisi tuwe tutawatendea mema wazazi wawili, basi nature ingekuwa inatosheleza kutuhimiza sisi kuwatendea mema wazazi wawili, kwa sababu leo yoyote ambayo kwamba atakufanyia mazuri utakuwa tayari kumtii na kumsikiliza, kwa kuwa huyu tulienda kantin alininunulia kangumu, huyu ameninunulia juice, huyu amenilipia fees. Utakuwa tayari kumsikiliza kwa sababu amekufanyia mazuri. Na hakuna mtu ambaye kwamba anatufanyia mazuri hapa duniani baada ya Allah tabaraka wa taala kushinda wazazi wetu wawili. Na isitoshe, jambo la kuwatendea mema wazazi wawili ni jambo ambalo kwamba tunafaa tulichukulie kwa makini na tulichukulie sensitive na tulichukulie muhimu sana, kwa sababu aliyetuhimiza tuwafanyie mema wazazi wawili ni Allah tabaraka wa taala. Na katika Qur'an kuna aya nyingi Allah anatuhimiza tuwafanyie mema wazazi, lakini hakuna aya inawahimiza wazazi wawafanyie mema watoto isipokuwa aya inayofungamana na mirathi peke yake. Hii ni ishara kuonesha ni ngumu sana au ni mara chache sana mzazi kumfanyia maovu mtoto wake, lakini mara nyingi watoto wanawatendea mabaya wazazi wao. Wazazi wanaweza jitahidi, mzazi mmoja akalea watoto 10 peke yake na wasome na waishi, lakini watoto 10 wakiambiwa muangalieni mahitaji ya mzazi wenu, wanaona dhiki na wanaona uzito. Ni mara ngapi wazazi wetu wameuza vitu vya thamani, dhahabu zao, nyumba zao, viwanja vyao, gari zao, kampuni zao. Lengo ni kwa sababu wewe usome, lengo ni kwa sababu wewe upate matibabu, lengo ni kwa sababu wewe upate kazi nje. Watu wanauza mpaka ngamia zao na ng'ombe zao. Lakini swali ni je, sisi ni kitu gani tumeuza kwa sababu ya wao? Ni kitu gani ambacho kwamba tumekitoa kwa kuwathamini wao kuliko kuthamini kitu chetu? Allah ameanza katika Qur'an, amesema qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameshahukumu na kukidhi asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Wabilwalidaini ihsana, na tuwatendee mema wazazi wawili. Hakuna mahali Allah ametaja tumwabudu isipokuwa atafungamanisha ibada ile na kuwatendea mema wazazi wawili. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wabilwalidaini ihsana wa idh akhadhna mithaqa bani israila alla ta'budu illa Allaha wabilwalidaini ihsana qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wabilwalidaini ihsana. Mbona aya zote Allah akisema tumwabudu yeye peke yake anafungamanisha pia tuwatendee mema wazazi wawili? Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo manne. Hayo mambo manne peke yake utayapata kwa Allah, kisha hayo mambo manne utayapata kwa wazazi wako.
Jambo la kwanza, Allah peke yake ndo amekuumba. Allah peke yake ndo amekuumba. Ndo maana na kuamrisha umwabudu yeye peke yake. Na wazazi wawili ndiyo sababu ya wewe kupatikana hapa duniani. Ndo maana akasema watendee mema wazazi wawili. Kwa kuwa yeye peke yake amekuumba, yeye peke yake anastahili kuabudiwa. Na kwa kuwa wazazi wawili ndo sababu ya wewe kupatikana duniani, basi unalazimika kuwatendea mema wazazi wawili. Nilisikitika sana ndugu zangu, na ni mambo ambayo kwamba yanasikitisha. Kuna wazazi wengi ambao kwamba wanatupigia simu kutupatia mashtaka ya watoto wao, wakidhania kwamba sisi labda tuko wazuri kwa wazazi wetu. Lakini tunachosema ni kuwa wazazi wetu wamestiri mapungufu mengi yetu kwao, na wazazi wetu wanavumilia kasoro zetu nyingi kwao, na tunamwomba Allah atusamehe kwa makosa mengi tunaowafanyia. Lakini mzazi anakupigia simu anakuambia ongea na mtoto wangu, ikiwa hataweza kunitendea mazuri mimi mamake, kwa kuwa nimemlea mpaka saa hizi amepata kazi, basi naomba uongee naye, umkumbushe kwamba mimi ndo nilimbeba yeye 9 months katika tumbo langu. Mkumbushe kwamba mimi ndo nilimnyonyesha yeye miaka miwili. Asahau yote niliyomfanyia, lakini hivi vitu viwili mkumbushe kwamba asiweze kusahau, ili akumbuke mimi ni mzazi wake. Mama anaongea maneno kama haya. Allah amesema tumwabudu yeye na tuwatendee mema wazazi wawili, kwa kuwa yeye peke yake ametuumba na wazazi wawili ndo wao sababu ya sisi kupatikana duniani. Jambo la pili ndugu zangu, Allah amesema tumwabudu yeye peke yake na tuwatendee mema wazazi wawili, kwa kuwa yeye peke yake ndiyo anayekuneemesha na kufanyia mazuri mengi kutokea kabla hujaingia duniani na baada kuingia duniani na unapoishi katika dunia hii. Na wazazi wawili wao ndo watakufanyia mazuri mengi baada ya Allah tabaraka wa taala. Mzazi hawezi kukupatia vyote unavyotaka, lakini hata kunyima vyote alivyomiliki. Hawezi kukupatia vyote unavyotaka, lakini hawezi kukunyima vyote anavyomiliki. Yeye ndo mtu pekee katika watu aina tatu. Kuna watu ambao kwamba wao wanaumia kila wakiona wewe umeinuka. Hao ni mahasidi zako, na mara nyingine pia inawezekana kuwa ndugu zako, kwa sababu dhambi la kwanza lililofanyika duniani ni dhambi la kuuliwa mtu na ndugu yake, kwa sababu Allah amemfanyaje? Amemuinusha. Na ikiwa kwa watoto wa mitume kumepatikana uasidi baina yao, usishangae kwa sisi ikosekane uasidi baina yetu, si ndio? Kwa hiyo mtu wa kwanza ni yule asiyefurahika wewe ukiinuka. Lakini mtu wa pili ni yule ambaye kwamba yuwafurahika wewe uinuke, lakini hafurahishwi wewe umzidi, yani uinuke zaidi yake yeye. Huyu ni mtu wa pili. Ingawaje mtu wa tatu zaidi ni yule ambaye kwamba anaenda mbio, wewe uonekane bora kumshinda yeye, na huyu ni mzazi wako. Yeye yuenda mbio uonekane wewe ni bora zaidi yake yeye. Ndio wenye hekima wamesema kile ambacho kwamba mzazi amekikosa katika maisha yake, basi waweza enda mbio kipatikane kwa maisha yake kupitia mtoto wake. Wewe ikiwa kuna jambo mzazi umelikosa, fanya bidii jambo hilo mtoto wako alipate.
Hiyo ndo chance ya wewe kupata hilo jambo kupitia mtoto wako. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameunganisha kuabudiwa yeye na kuwatendea mema wazazi wawili, kwa sababu hakuna aliyekuneemesha zaidi ya Allah na hakuna anayekufanyia mazuri zaidi ya Allah. Hebu angalieni mfano huu Waislamu, mdogo sana. Pale wewe unapokula ukawa umetafuna chakula kikaingia in your stomach, katika tumbo lako. Je, kule wewe ushatafuna, ikiingia kule moja kwa moja unaenda toilet unatoa, ama inaketi? Kuna kazi nyingine ndani ya tumbo inafanyika. Si kuna kazi nyingine inafanyika kwa tumbo? Digestion, itwaje? Digestion, si ndio? Digestion. Digestion inafanyika kwa tumbo kupitia zile intestine, inaingia ingine kwa mishipa, inaingia ingine kwa subhanallah, kwa laini ya kutoka, ingine inaingia kwa laini ya kubaki, si ndio? Ni nani anayefanya hiyo kazi? Ni sisi wenyewe tunafanya ama ni Allah amejalia ifanyike? Hivi mnaonaje ingekuwa Allah amejalia kama vile unavyotafuna ndio hiyo kazi huko unaifanya mwenyewe, watu wangapi wangekuwa wameumia? Si ni wengi? Hapo ndani chakula kikiingia kuna asidi inamwagika, hapo ndani chakula kikiingia kuna gasi inachanganyika nayo, alafu ile inayokufaidisha itabaki kwa mwili na ile isiyokufaidisha itatoka. Na haitatoka wakati wewe unataka itoke, itatoka wakati imeshajua sahihi yafaa nitoke. Si ni kweli? Ndio maana mtu akiingia chooni wakati ametoka anasema alhamdulillah adhhaba anni al-adha wa afani, namshukuru Allah alioniondoshea kitu ambacho kwamba kingenidhuru ingekuwa imebaki tumboni, na amenipatia afya. Wewe usiangalie mengi, angalia tu jambo hili moja, huoni kwamba ni neema kubwa Allah amekupa? Ni neema isiyoelezeka Allah amekupatia. Sasa muabudu yeye peke yake na umshukuru, na neema nyingi wazazi wamewafanyia. Sababu ya ngapi hiyo? Ya pili. Sababu ya tatu, Allah tabaraka wa taala hakuna mazuri anatufanyia kwa sababu kuna kitu anahitajia kwetu. Allah hajakupatia afya kwa sababu kuna kitu anahitajia umfanyie. Bosi akikupa mshahara anahitaji umfanyie nini? Kazi. Lakini Allah akikupatia afya, akikupatia uzima, anahitaji umfanyie nini? Ukisema anahitaji ni muabudu, ukimwabudu anafaidika yeye? Hafaidiki. Chochote unachofanya unafanya kwa faida yako mwenyewe. Waman jahada fa innama yujahidu man amila salihan in ahsantum ahsantum. Yani hizi aya zote zinaonyesha kwamba wajifanyia mwenyewe, Mungu hafaidiki chochote. Sasa Allah tabaraka wa taala akikufanyia mazuri hahitaji wewe umfanyie mazuri, na chochote utakachofanya zuri, kwa sababu Allah amekuamrisha unafanya ili ufaidike wewe, wala Allah hafaidiki chochote. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda liibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Mkikufuru Allah au apungukiwi na chochote, ingawaje haridhiki nyinyi mumkufuru, lakini mkimwabudu na mkaridhia, hilo ndio jambo analitaka, kwa sababu Allah siku zote anataka kitu kitakachotufaidisha. Ndio maana wallahi hakuna chochote Allah ametuamrisha isipokuwa kina faida kwetu hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Na hakuna chochote Allah ametukataza isipokuwa kina hasara kwetu hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Na hivyo hivyo wazazi wawili wakukufanyia mazuri, hawakufanyii mazuri ili uwalipe, wanakufanyia mazuri kwa sababu furaha yao ni kukuona wewe uko kwa hali nzuri. Tawatoleni mfano mmoja. Wazazi pale wanapokulisha chakula, wanakulisha chakula kwa sababu gani? Ili ukue, si ndio? Wanakupatia chakula upate afya, ukue, ujitafutie, si ndio? Lakini sisi tunapowalisha, tunawalisha wafanye nini? Ili wamalize maisha wafe.
Hakuna mtu yomlisha mzazi wake akue. Kuna mtu amlisha mzazi akue? Kila mmoja amlisha mzazi ili amalize maisha yake afe. Lakini mzazi wako yokulisha wewe ili wewe uwe mkubwa, hata yeye akiondoka uweze kujitegemea na kujitafutia. Kwa hiyo Allah yokufanyia mazuri, hahitaji chochote kwako, na wazazi wanakufanyia mazuri, furaha yao ni kuona wewe tu umefaidika, hakuna kitu wanahitajia zaidi kwako. Bali mara nyingine mzazi anaweza lala njaa na mtoto wake yuweza msaidia, lakini asimpigie simu. Kwa nini? Anasema mimi sitaki kumwekea uzito mtoto wangu, yeye mwenyewe yuko na familia yake, yeye mwenyewe yuko na watoto wake. Sasa ikiwa mtoto angojea mzazi akwambie, mzazi wako ataumia kwa sababu ashindwa kukuambia, yuaona atakuwekea uzito, na yeye akikuona uko na uzito, yeye yaumia zaidi. Jambo la nne, kwa nini Allah tabaraka wa taala ameunganisha kuabudiwa yeye na kuwafanyia mema wazazi wawili? Ndugu zangu, Allah hata umkosee bado yakufanyia mazuri. Allah hata umkosee bado yakufanyia mazuri, si ndio? Tumeongelea tu kuhusu chakula kinasagika tumboni, ni mazuri si mazuri? Je, kafiri akila chakula inasagika isagike? Je, kafiri yuko na afya na afya? Ile tu Allah kumwacha awe na muda wa kuweza kubadilika ni neema pia. Kwa hiyo Allah atakufanyia mazuri, sawa wewe ni mtu mzuri au ni mtu mbaya, bado atakufanyia mazuri. Na hivyo hivyo wazazi wako watakufanyia mazuri hata kama wewe ni mbaya. Na ukija kuchunguza, wallahi ndugu zangu, mtoto asiyesikia ndani ya nyumba ndo mzazi hataki aketi mbali na nyumba. Mtoto mtukutu, mama atafanya kila bidii abakie pale pale nyumbani, asiondoke, mpaka wale wengine walalamika, wewe wamtendekeza, wewe wamsikiliza, wewe wamwangalia, yomdhibiti. Kwa hiyo mzazi ukimfanyia mabaya bado yakufanyia mazuri, na Allah atamfanyia mengi mabaya na bado anatufanyia neema nyingi, si ndio? Kwa sababu hizi nne ndo maana Allah ameunganisha kuabudiwa yeye na kutendewa mema wazazi. Aya tena mbele Allah sema imma yablughanna indaka alkibar, ima mmoja wao akafikia uzee hali ya kuwa yuko na wewe, wewe mtoto, indaka, yuko kwako. Lakini wazazi wetu wengi hawafikii uzeeni wakiwa karibu yetu. Mara nyingi sisi tukioa tutaka kuketi mbali na wazazi kwa sababu ni fitina. Akija nyumbani kwako wiki moja unamuuliza mama, utaondoka lini? Sababu unaona ataleta vurugu katika familia yako. Lakini angalia Allah amesema akifikia uzee. Kwa nini? Kwa sababu mzazi anakuwa ni mtihani mkubwa kwa mtoto akiwa amezeeka. Akiwa kijana si mtihani, kwa sababu yuelewa, yufahamu, yuaenda mbio. Lakini akiwa mzee utamueleza kitu kimoja kila wakati atakuuliza mpaka utaona kero. Si nilikwambia mimi, mbona uelewi wewe? Wewe ulimuuliza mara ngapi na hailikuwa hauelewi na hakuona kero? Ni mara ngapi ulienda hospitali ukawa ni mgonjwa, daktari anakuuliza wewe mwana wapi, badala umjibu unamwangalia mamako, unamwangalia tu mamako, kisha mama ndio yuaeleza huyu mwana hapa akilala anasikia joto sehemu hii, anaumia hivi, anaumia vile. Ni kwa nini? Kwa sababu amekuweka ndani ya moyo wake, ndo maana yuahisi hisia unaopata wewe, mpaka yajua wapi na kuuma wewe. Sasa Allah asema mmoja wao akifikia uzeeni, fala taqul lahuma uf, usiwaambie neno uf, neno ambalo kwamba mtu yoyote akiambiwa na mtu yoyote anasikia kukereka. Lakini leo acha neno uf. Subhana malikil quddus. Leo mzazi yuaipata amani akiketi kwa jirani na akiketi nje na mbali na mtoto wake. Wazazi wengi wananipigia simu mimi na wananiambia, Sheikh, ongea na mtoto wangu fulani, lakini hakikisha ukiongea naye asijue kwamba mimi ndo nimekutuma, kwa sababu akijua sitakuwa na amani nyumbani. Ikiwa wewe mtoto Ndo unamkosesha mzazi wako amani ndani ya nyumba. Ni nani mwingine atakayemuhami apate amani ndani ya nyumba? Sasa usimwambie neno uf, neno uf dogo. Walau alima Allahu shay'an adna min al-uffi lanahana anhu, na Allah angejua jambo dogo, neno dogo kushinda uf, angetukataza pia. Hili ni neno dogo. Je, wale wanaokaripia, wale wanaowakemea, wale wanaowapiga wazazi wao? Tuko katika dunia, mzazi wabeba mimba miezi 9, kisha mtoto atakayemzaa ndo anakuja kumwinushia silaha kumpiga. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Usimwambie neno uf. Wa qul lahuma qawlan karima, na waambieni maneno mazuri. Maneno mazuri yapi? Maneno mazuri yapi? Allah akatufundisha mpaka maneno mazuri ya kuambia. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Angalieni hii aya ndugu zangu. Ewe Mola wetu, warehemu wazazi wetu kama walivyonirehemu nikiwa. Wallahi Allah angetulazimisha tuwahurumie sisi wazazi wetu kama walivyotuhurumia sisi, hakuna mtu yoyote angeweza kufanya hivyo. Mmenielewa sijui? Mmenifahamu? Na amejua sisi hatuwezi kufanya hivyo, lakini kwa sababu yeye ni muweza wa kila kitu, ndo akatutolea njia rahisi, njia ya kumuomba yeye muweza wa kila kitu. Sisi jambo hili hatuwezi, lakini wewe waweza. Kwa hiyo tunakuomba uwarehemu wazazi wetu kama walivyoturehemu tukiwa wadogo. Mtoto mwema hajulikani kwa kulia machozi mingi pindi mzazi wake ameondoka, lakini mtoto mwema anajulikana kwa kumwombea dua mzazi wake, au waladun salihun yad'u lah. Ndugu zangu, hii ni aya ningependelea niimalize, lakini naona nimekewa 10 minutes remain na naona hiyo 10 minutes shabakia 5 minutes. Lakini kitu muhimu nitakachowaambia ndugu zangu, hii alaka na hii relation baina ya huyu mtoto na mzazi, baina ya mtoto na teenagers, baina ya mtoto na jamii, itaweza kuwa mzuri kupitia mambo manne. Mambo mangapi? Yule ambaye kwamba uko na relation na yeye, ni ima uko na relation na yeye kupitia vitu vitatu. Ima ni mzazi wako, uko na damu na yeye, ni mzazi aliyokuzaa kwenda juu, kwenda juu, wazazi wake, grandfather, grandmother, au ni uko na asili na yeye, ni mtoto wako kwenda mjukuu kwenda kitukuu. Lazima uwe na alaka na relation na yeye, si ndio? Mtu wa pili unafaa uwe na relation na yeye ni mandugu, ni majirani, ni marafiki. Hawa lazima uwe na alaka na wao. Mtu wa tatu ni jamii kiujumla. Hawa wote watatu, ili wewe una relation nzuri na wao, lazima ujihami na vitu vinne. Kitu cha kwanza muhimu ni lazima yule unayeamiliana na yeye na uko na relation na yeye umjue, umjue vile alivyo, sawa? Mtambue vile alivyo. Sasa hizi tupeleka gari off road, unaipeleka kwa barabara hata mbovu, si ndio? Lakini gari ambayo kwamba ni sport car unaweza ipeleka kwa mchanga? Si unaipeleka kwa lami? Kwa nini uipeleke kwa lami? Kwa sababu umejua hii si gari ya kupelekwa kwa mchanga, yafaa ipelekwe. Na hivyo hivyo hawa watu tuliokuwa na relation na wao ni lazima umjue, huyu apenda nini, huyu yuchukia nini, huyu yukoje, ndo utaweza kujua ni namna gani utaishi na yeye na utaamiliana naye. Kuna watu ambao kwamba wameumbwa hawana mguu, hawana macho, wana kichwa kikubwa. Hawa wako na tofauti na binadamu wa kawaida, si ndio? Je, tunawaweka mbali ama tunaishi na wao vile walivyo? Si tunaishi na wao vile walivyo. Sasa ikiwa mtu ana upungufu wa kimaumbile, unaishi na yeye vile alivyo, baada kuwa umejua mapungufu yake. Na hivyo hivyo mtu akiwa na mapungufu ya kitabia, ukiwa ushamjua, utaishi na yeye alivyo kulingana na vile ulivyomjua, hautamtenga. Mmenielewa?
Famaridhu ljasadi yujar wa maridhu lkhuluqi yuzar. Mtu aliyekuwa na maradhi ya mwili anapata ujra, na mtu aliyekuwa na maradhi ya tabia anapata dhambi. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima ujue unayeamiliana naye. Hata wazazi wako lazima ujue wapenda nini, wachukia nini, ili relation iwe mzuri. Kitu cha pili, ili uwe na alaka na relation na watu vizuri, ni lazima uwe na subra. Ni lazima uwe na subra. Hakuna mtu ambaye kwamba ni mkamilifu kila siku atakufurahisha. Ikiwa mzazi wako aliyokuzaa anaweza kukukasirisha, na ikiwa wewe mtoto unaweza kumkasirisha mzazi wako, je, unatarajia rafiki asikukasirishe? Je, unatarajia mke asikukasirishe? Unatarajia mwanafunzi asikukasirishe? Unatarajia mwalimu asikukasirishe? Ni lazima. Kwa hiyo lazima uwe na subra, kwa sababu sote tuko na mapungufu yetu. Kitu cha tatu ni lazima uwe na taghaful. Usiwe unadadisi kila jambo. Mambo mengine puuzia, lenga. Si kila kitu unafuatilia. Ukiwa unafuatilia kila kitu, hakuna mtu utakayeishi na yeye. Ukiwa unamdadisi mke wako kwa kila jambo, utaacha wake wengi. Ikiwa unamdadisi mume wako kwa kila jambo, utaachwa na wanaume wengi. Mambo madogo yapuuzie, makubwa yazingatie. Madogo yapuuzie, makubwa yazingatie. Usifanyike jambo dogo imvunjika kikombe, mume umekasirika, wajua nimenunua pesa ngapi? Sheikh, mahusiano yenu yana thamani kushinda hicho kikombe. Mulipendana kabla kupatikana kikombe, na mtabakia kupendana kikiondoka kikombe. Kwa hiyo kikombe sipelekee ndoa ivunjike, au chumvi ipelekee chakula hamna chumvi ndoa ivunjike. Lazima tuwe na taghaful. Jambo la ngapi? Jambo la mwisho kabisa ni lazima tuziwie hasira zetu. Ziwie hasira zako. Asema ma'al ghadab yarhalu al-adab. Ukiwa na hasira tabia njema itaondoka. Ziwia hasira, usikasirike ovyo ovyo. Leo vijana wengi wanaona kukasirika ovyo ndo ushujaa, au wanawake wengi wanaona kukasirika ovyo ndo ushujaa. Mimi sina upuuzi bwana. Sheikh, dhibiti nafsi yako, kwa sababu hakuna namna utamrekebisha mtu aliyekasirika, wala wewe huwezi mrekebisha yoyote iwapo wewe mwenyewe uko na hasira. Mambo haya manne tukiwa nayo, alaka yetu itakuwa mzuri sana. Shukrani sana, Mungu awabariki. Mtanisamehe kama nimewakwaza na maneno yangu, na kama nimekosea Mungu anisamehe, na namuomba Allah atuelimishe mengi tusiyojua na atutilie taufik tuyafanyie kazi yale aliyotuelimisha. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Natoa shukrani za dhati kwa JKUAT University kwa kuweza kuona kwamba hii nafasi wakinipa mimi naweza ipatia haki yake na kunipatia opportunity mara ya pili kuja kuongelesha vijana kama mimi. Mungu atubariki sote. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.